Poa shemu wangu, mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi mzima, upo lakini?
Nipo shemegi yangu, sema tu nini? Majukumu amenibana.
Sawa poa, niambie.
Hivi shem, naweza nikakutuma kwa rafiki yako Zai?
Ndiyo shemu, waweza ukanituma na naweza nikafikisha ujumbe.
Sasa ukimkuta Zai mwambie hivi, sababu ya kuachana mimi na yeye isiwe ni uadui baina yetu, kwa sababu hata tukikutana barabarani hata salamu inamshinda.
Halo, wakati anazaliwa mapenzi likuwa wapi mio? Sitaki kuniambia kama Zai mmeachana.
Ndio hivyo shem, sasa nitafanyaje?
Yaani hata siamini mlivyokuwa mkituringishia katika kijiji hichi, eti wewe na Zai leo hii mmeachana. Sisi tulifikiria mapenzi yenu yatafika mpaka mbinguni, lakini leo hii mmeachana.
Ndio hivyo shem, kila lenye mwanzo
halikosi kuwa na mwisho shemu wangu, na likuepuka nalo shemu lina heri na wewe.
Shem, wewe mfikishie tu ujumbe basi.
Ila sawa, usijali shemegi yangu, ujumbe mimi nitaufikisha. Jioni tunaweza kukutana kisimani kwa mzee Makame.
Sawa basi, hamna shida.
Kwa hiyo si utafika shemu wangu?
Nitakuja, usijali.
Basi sawa shemu, kwa hiyo bye.
Haya bye.
Haya tukijalia.
Hivi Shadida, mbona unaniangalia sana? Kuna shida yoyote?
Hivi unajua Ramasha, wewe ndio handsome katika kijiji hiki. Nashangaa eti kwamba ulikuwa unatoka na Zai. Zai sio hadhi yako. Hebu niangalie kuanzia juu hadi chini. Mwanaume unajali, mwanaume unapenda, mwanaume unahudumikia.
Najua akijua rafiki yako Zai.
Kuhusu Zai achana naye, tuangalie penzi letu.
Sawa.
Sawa vipi?
Nimekusikia na kupenda pia.
Wapi kuna vipi? Pita.
Zai, nimepata mtu ambaye ananipenda, ananijali na ananipa chochote ninachotaka kwa muda wowote. Na kikubwa zaidi, isipoonekana kwao dakika 3 tu nauliziwa niko wapi.